Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ya msingi ambayo utatakiwa kuyaacha na kuna mambo ya msingi ambayo utatakiwa kuyaendea mwaka huo uliousema wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba 1, mshukuru Mungu kwa mwaka huu na yale yote ambayo amekwisha yafanya. Na yale yote ambayo hajayafanya lazima ujiulize ni kwa nini. Mshukuru Mungu kwa mambo yote ambayo amekwisha kuyafanya. Na yale mambo ambayo hajayafanya lazima ujiulize kwa nini hajafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1 mstari wa 2 mpaka wa 5.
Mwanzo 1 mstari wa 2 mpaka wa 5. Neno la Mungu linasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana, na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Bwana Yesu asifiwe. Nitakusomea mstari vizuri kabisa. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku, ikawa siku ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Katika hii siku ya kwanza, Mungu aliamuru nuru iwepo wakati giza lipo. Na baada ya kuamuru nuru iwepo, Mungu akasema nuru iwepo mchana na giza liwepo usiku. Na kitu kimoja Mungu alichokisema, Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Hakuliona giza. Biblia inasema Mungu akaiona nuru ya kwamba nuru ni njema, akaita siku ya kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Katika huu mwaka wako kuanzia Januari mpaka sasa hivi Disemba, ni nini ambacho kimekutawala? Ni nuru ama ni giza? Hiyo siku ya kwanza aliumba nuru na aliumba giza ndani ya siku moja. Kwa hiyo ndani ya mwaka huu wote, Januari mpaka Disemba, kuna nuru na kuna giza. Wewe uko sehemu gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua watu wengi sana wamesema kwamba wako kwenye nuru, lakini mbona kuna vitu vyako vingine bado haviendi? Kama ni mfanyabiashara, unafanya biashara vizuri kabisa, lakini kwenye ishu ya mahusiano kuna giza lipo hapo. Kama ni mahusiano yanaenda, yani unaweza ukabadili watu kuanzia Januari mpaka Disemba, watu 12. Nakaa na huyu anasema huyu hapana, namwacha na ingia na ndani ya mwaka mmoja watu 12. Kwenye mahusiano kunaenda vizuri kabisa, mbona kwenye kazi hakuendi? Bwana Yesu asifiwe. Kwenye vitu ambavyo vinaenda, Unatakiwa kuanza kumshukuru Mungu. Kama kazi yako inaenda mbele, unatakiwa kuanza kumshukuru Mungu. Kama kwenye tenda unafanikiwa, unatakiwa kuanza kumshukuru Mungu. Lakini kwenye maeneo ambayo haufanikiwi, lazima ujiulize, kwa nini sifanikiwi? Swali langu nalotaka kukuuliza, je, kwenye maisha yako kuna nuru au kuna giza? Jina la Bwana libarikiwe. Hata kama umekuwa ni mwaka wa kuachwa sana, kama ni binti unaachwa sana, au kama ni kijana unaachwa sana, na tumeshatamka ni neema juu ya, kwa nini wewe unaachwa? Yamkini kwa sababu ya karakta ulizonazo. Labda wewe mhusika akikuangalia anaona siwezi kwenda naye huyu, anakuacha. Unaingia kwenye mahusiano mengine, lakini siwezi kumwacha. Kuna watu ni wasichana wazuri sana, ila wana shida kwenye eneo la karakta. Unamgeuza boyfriend wako kama ni baba yako, paka dawa ya mswaki unamuomba. Sio sawa, sio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, kama mkaka unatakiwa kumsaidia girlfriend wako au mpenzi wako, lakini paka dawa ya mswaki unamuomba. Shida ni nini? Hata wakaka wakati mwingine, tena wakaka, Mungu awasaidie sana. Shida kubwa ambayo ninaionaga kwa wakaka, wakaka wengi sana wanawapenda watu kwenye status ya juu, sio ya kwao wao wenyewe. Sasa nyewe mlioko kwenye ndoa, bakini kimya kwanza. Naongea na vijana kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mkaka anapenda mtu mwenye status ya juu. Wewe nikwambie kitu. Umemwona mdada akaja kanisani, ukimwangalia kichwani kasuka sangita 150,000 hiyo. Amekuja kanisani kapaka poda nzuri sana. Ukiangalia lipstick iko vizuri sana. Ukimwangalia shingoni ana salari yako ya miezi 12 shingoni. Cheni aliyovaa ni salari yako ya miezi 12. Ulivyomuona tu yule dada ukasema ase, huyu ndiye. Ukamfuata. Na dada mwenyewe akamfuata, akaongea. Akamwambia tunahitaji kufahamiana zaidi. Basi kaka akamwambia kwamba kama inawezekana tuonane sehemu for lunch. Dada akamwambia popote utakapochagua mimi nitakwenda. Kaka kwa kujifanya naye gentleman akamwambia wewe chagua sehemu yoyote. Ndugu akamwambia okay, twende basi Johari Rotana. Una mshahara wa 500,000 ambao umetoka kupata ndo mwisho wa mwezi huo. Kama Jumapili ijayo basi, Jumatatu kwa sababu natoka kazini, tukutane lunch. Akiagiza chakula, kuna 300,000 imepotea. Ndugu yangu, lazima uagize maji tu. Bwana Yesu asifiwe. Status yako ikoje? Huyu dada haogei omo. I'm telling the truth. Huyu dada haogei omo wala haogei mshindi. Ndio maana mimi nawaambiaga wakaka, nenda na status yako ilivyo. Ndugu kaka kaenda kwenye mahusiano, amepigwa kibuti, anasema hautakuja kumpata mkaka kama mimi. Wewe wana wewe. Wewe dada anapata mwanaume mwingine na anaishi naye vizuri kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Jifunze kwenda na status yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni tenda umeapply, umekosa. Jua kabisa kwenye mwaka huu tulisema kwamba ni neema juu ya neema.
Kwa nini nimekosa hiyo tenda? Anza kujievaluate. Jina la Bwana libarikiwe. Namba 2, waachie watu wasioenda njia moja na wewe. Sisi tuna njia moja tu, na njia yetu sisi ni utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa marafiki wowote wasiokwenda kwa njia hiyo ya utakatifu waache. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee mstari wa Wakorintho wa pili, mstari wa mlango wa 6 mstari wa 14.
Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14. Msifungwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Bwana Yesu asifiwe. Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Yule kaka alitoka hapa mbele alisema kuna marafiki walikuwa wanamuita, lakini ilibidi akate urafiki, kwa sababu kila ukimuita anaanza kupata kiu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote wasioenda kwenye njia ya utakatifu ambao ni marafiki, unatakiwa waache. Kuna mchungaji mmoja kama wiki tatu hivi nilikuwa nazungumza naye, 3 au 4 hivi, akawa ananiambia, I said, kuna mtumishi mmoja wa kanisani kwetu alikuwa amejazwa roho na ananena sana kwa lugha. Siku moja akaja akaniambia kwamba Mungu kitu alichomuitia amemuita ili awaokoe machangudoa. Mchungaji akajitahidi kumshauri lakini haikufaa. Akambariki, akamwambia neno. Kwa hiyo kaka akawa anaenda, anarudi, anaenda, anarudi. Ghafla akapotea kanisani. Baada ya miaka miwili akarudi kanisani. Akaambia mchungaji, naomba mnirudishe kwenye kanisa. Akaambia nini kilichotokea? Akaambia sasa hivi nina watoto wawili na hao machangudoa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kitu. Upako siku zote unavuta. Kama ni upako kutoka kwa shetani, kuna mtu inamvuta. Kama ni upako kutoka kwa Mungu, kuna mtu inamvuta. Alafu anasema simama. Simama. Alafu nakuomba kaka, yes. Namtaka dada mdogo mdogo. Namtaka mdada mrefu mrefu. Yes, yes. Mungu akubariki sana. Simama hapa. Nataka mkaka mfupi. Huyu yes, njoo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitaongelea una upako wa nguvu za giza, una upako wa nguvu za Mungu, sawa eh? Huu ni mfano. Huyu ana upako wa nguvu za giza. Ana mizimu, ana majini, ana kila kitu ndani yake. Na huyu ana Roho Mtakatifu ndani yake. Sasa nisikilize kwa makini. Haimaanishi kuwa na Roho Mtakatifu ndio umemaliza yote. Jina la Bwana barikiwe. Ni lazima uwe una knowledge kuhusiana na Roho Mtakatifu. Sasa huyu ana Roho Mtakatifu na huyu ana nguvu za giza. Umeona katika kimo wanalingana, si ndio eh? Hakuna atakayekuwa na uwezo wa kumleta huyu huku au huyu kuja kumleta huku. Kwa mfano wakikutana wakazungumza, hayo mazungumzo yao yatakuwa kama tu ni muhtasari wa habari, alafu kila mtu ataenda, huyu ataenda kanisani, huyu ataendelea na mambo yake ya nguvu za giza. Kwa nini? Kwa sababu katikati yao hakuna mwenye upako zaidi wa kumvuta mwingine. Tunaelewana eh? Ukija hapa Labda huyu ana upako wa nguvu za giza kwa mfano. Ana upako wa nguvu za giza. Na huyu ana Roho Mtakatifu. Ila huyu knowledge yake sio kubwa. Ana knowledge ndogo sana ya Roho Mtakatifu. Wakikaa hapa, huyu kaka ana uwezo wa kumvuta huyu binti akaja huku. Nasikiliza, mtu yoyote mwenye upako, upako huwa hauzungumzi, ila kuna kuwepo na viashiria. Kwa hiyo wanaweza kukutana, labda ni kwenye mahusiano, automatically huyu kaka akaanza kumvuta huyu dada. Ghafla naona huyu dada anakunywa pombe. Ghafla naona huyu dada anavuta bangi. Na alikuwa miongoni mwa wapendwa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu huyu ana upako zaidi kuliko, tunaelewana eh? Ukija hapa, labda huyu ana upako zaidi kuliko huyu. Kwa hiyo kuna vitu atakuwa anavifanya, yamkini wakiwa kwenye mahusiano au wakiwa kwenye biashara, kuna vitu atakuwa anavifanya na huyu akawa anamvuta huyu. Mvuta huyu, nenda naye pale mbele. Hapo hapo ishe. Bwana Yesu asifiwe. Na kikawaida unakuwa haujijui upako ulionao ndani yako. Kwa hiyo maana ni vizuri sana ukajua watu njia gani ambao wanaipitia. Kama ni rafiki zako, wao wanaenda kwenye njia ya utakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna siku moja nikiwa chuo, baba alinipa kadi yake ya harusi. Nikamshtua rafiki yangu, tukaenda kwenye harusi. Na tukiwa kwenye harusi, vitu vilikuwa vinaenda sawa tu. Ghafla rafiki yangu akawa anachangamka sana. Yaani mziki ukipigwa, yani anadunda dunda. Lakini kwenye kichupa alikuwa nacho. Alikuwa anakishikilia sana nisikijue. Kwa kila akitoka anatoka nacho, akirudi anarudi nacho. Na alikuwa ameokoka. Kwa sasa tukakaa kwenye harusi, MC akawa anasema tunahitaji wanajumuiya waje wamshike mkono bwana harusi na bibi harusi. Akanyanyuka akaenda. Nikauliza, huyu ni mwanajumuiya kweli? Kwa sababu hiyo harusi nimemwambia yeye ndo twende naye. Yeye kainuka. Wanajumuiya wakaenda pale mbele wakapigwa picha wakarudi. Sasa MC akaongea kitu, akasema ninahitaji madada wa bibi harusi waje hapa mbele. Akanyanyuka. Nikajua kuna shida. Nikajua kuna shida. Mpaka MC akasema, naona kina dada pia wanakuja na wewe pia. Akamwambia na mimi ni dada. Akapiga picha akarudi. Nikachukua ile chupa yake nikainusa, ilikuwa na konyaki. Lakini ni mtu ambaye nilishaanza kumuona. Tulimwambia twende fellowship, hataki kwenda. Nikarudi naye nyumbani, tukalala. Asubuhi nikamweka kikao. Nikamwambia unakunywa pombe, shida ni nini? Akaniambia shida ni mahusiano ambayo nimeingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote ukiwa na mtu, aidha huyo mtu atakuvuta au wewe utamvuta huyo mtu. Hata marafiki zako lazima iwe hivyo, unless mna level sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mwakani Tuhakikishe tunaenda katika njia ya utakatifu. Usije ukavunjika moyo na kitu Mungu alichokiweka ndani yako. Hakikisha unaendelea mbele. Hakikisha unaendelea mbele kwa kile kitu ambacho Mungu kakiweka ndani yako. Isije ikawa mwaka huu una biashara ya chakula, imemalizika Disemba ukaona kwenye biashara ya chakula haijakulipa, mwakani ukaanza kitu kingine. No, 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 no. Unatakiwa kuendelea nacho. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wakati nikiwa form 4, sitasahau kamwe. Kuna mtu mmoja baada ya kutoka kuhudumu fellowship, nimetoka kuhudumu, akaja akanipa hongera, nikasema asante. Akaniambia, unajua yani pamoja na kwamba nimekuona ukihudumu, lakini hakuna mtumishi yoyote ambaye ni mnene. Alikuwa ni mtumishi wa kimataifa na wala taifa. Sasa ngoja nikwambie kitu. By that time tunajua mtumishi ambao tulikuwa tukimuona ni Mwakasege. Kwa nimetoka nikitafakari sana, nikasema au huyu jamaa alitumwa na Mungu. Kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye kwa akili yangu nimemuona akiwa ni mtumishi mnene. Nilisikitika sana. Nilisikitika sana sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kitu ambacho Mungu akiweka ndani yangu nikaendelea. Sasa na by that time hakuwa na ma internet ya kuangalia sijui kina TDJX, hakuna kitu kama hicho. Ukaa ukimwangalia tunaangalia Mwakasege na watumishi walioko kanisani kwako wale. Unasema mbona hakuna aliye mnene? Sasa kuna kipindi kama wiki 3 au 2 hivi zimepita, nikawepo posta. Nimepaki gari langu, nikaenda kuchukua vitu. Baadaye ninarudi kwenye parking, na kuja namuona anayekatisha tiketi ni yule aliyeniambia kwamba hakutakuwa na mtumishi mnene duniani. Nikamsalimia, ghafla nikakumbuka kwamba huyu ndio aliyewahi kuniambia. Nikamwambia, aisee, hivi unajua sasa hivi nina kanisa linaitwa Reality. Akaniambia, nakuonaga. Nakuonaga. Unafanya vitu vikubwa sana. Nikamwambia, kumbe kajua. Nikachukua baadhi ya hela nikampa. Jina la Bwana libarikiwe. Usije ukapata hofu mtu akikwambia chochote kwa kitu cha kimungu ambacho kiko ndani yako. Mtumishi wa Mungu kasema yeye ni Alpha lakini pia ni nani? Omega. Kitu alichokianza lazima atakimaliza. Jina la Bwana libarikiwe. Nisomee Wafilipi 3 mstari wa 13.
Wafilipi sura ya 3 mstari wa 13. Ndugu,
Subiri kwanza, subiri kwanza. Nataka kuunganisha hapo kwa habari ya Joshua na Kalebu. Jina la Bwana libarikiwe. Wapelelezi 12 wa Musa. Wapelelezi 10 walivyokuja wakawaambia wale watu kwamba ile nchi ni nzuri sana, lakini ni nchi inafanyaje? Ina majitu. Lakini wapelelezi wawili walivyokuja wakaambia hapana, ile nchi ina maziwa na asali. As long as Mungu katuambia tutaenda kuingia. Nakwambia as long as Mungu kakwambia hicho kitu utaenda kuingia. Utaenda kuingia. Utaenda kuingia. Jina la Bwana libarikiwe.
Mwambie jirani yako, kwa hiki kitu ambacho ninacho, Mungu alichonipa, nitaenda kuingia. Nitaenda kuingia. Amen. Tuongelee kitu cha tatu. Kitu cha tatu. Cha nne. Usiingie mwaka mwingine ukiwa na kinyongo na uchungu. Usiingie mwaka mwingine ukiwa na kinyongo na uchungu. Mtu mwenye traki ambalo limejaa mizigo, akiwa anaendesha hawezi kuweka mzigo mwingine kama kwenye truck kuna ule mzigo. Ni lazima autue ule mzigo kwanza, ndio kisha aweke mzigo mwingine. Nisikilize. Kuna watu bado wana uchungu na wana kinyongo cha mambo ambayo yamewatokea toka Januari mpaka Disemba. Wanasema, mimi hii dhambi sitakusamehe, lakini dhambi zingine zote nitasamehe, lakini hii dhambi haiwezekani. Yaani kweli wewe ndio kwenda kunisemelea mimi vitu hivi na hivi na hivi, haiwezekani. Ni lazima ukimaliza huu mwaka hakikisha hauna shida ya kinyongo. Hakikisha haujawabeba watu ndani yako. Kuna watu wengine wako kwenye ndoa wanasema mimi hili sitakuja kulisahau. Yaani katika vitu vyote, lakini hili mimi sitakuja kulisahau. Bwana Yesu mwenyewe alishakusamehe. Na wewe unatakiwa kuwasamehe watu wote waliokufanyaje? Waliokukosea. Jina la Bwana libarikiwe. Nisomewa Filipi mlango wa 3 mstari wa 13.
Wafilipi sura ya 3 mstari wa 13. Ndugu, jihadharini nafsi yangu kwamba nimekwisha kusikia, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu, sidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kufika, ila natenda moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma. Na kusihi sana, yasahau yote yaliyo nyuma yako, nikiyachuchumulia yale yaliyo mbele. Watu wote ambao walikutendea mabaya, release them, waachilie. Ngoja nikwambie kitu. Kuwa na kinyongo na mtu, kama umeamua kutokumsamehe mtu, huyo mtu akisha kuomba msamaha, akamwomba msamaha Mungu, hana shida yeye. Lakini shida itakuwepo kwako, kwa sababu unakuwa umeshambeba yule mtu ndani. Sapata picha, watu wanne watano wamekukosea, wote umewabeba ndani yako. Ndio maana unaenda kazini unashindwa kupata promotion.
Nasema mimi mbona Mungu anione? Mungu anakuona, anataka kwanza release. Anataka kwanza usamehe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wasamehe watu wote. Kila kinyongo kilichoko ndani yako kitue sasa. Hebu mgeukie mwenzako. Mwangalie tu. Pata picha ya yule mtu ambaye alikupa kile kinyongo. Alafu mwangalie jirani yako, mwambie hivi, kuanzia leo hii nimekusamehe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nimekwambia ukimwangalia, mwangalie kama taswira ya yule mtu aliyekukosea. Alafu sema kuanzia sasa nimekusamehe. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi kuanzia Januari mpaka hii Disemba, kila mtu aliyenikosea nimemsamehe. Uanze mwaka wako ukiamini yaliyotokea mwaka huu kama ni negative hayatatokea tena mwakani. Uanze mwaka wako ukiamini yaliyotokea mwaka huu kama ni negative hayatatokea mwakani. Siku zote lazima uamuru mwaka wako utakuwaje. Ndio maana tunakesha kwenye Exodus night. Kwa nini tunakesha? Tunataka kuamuru mwaka wetu utakuwaje. Usiende kama mwaka unavyotaka. Hakikisha unauamuru mwaka wako utakuwaje kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 12. Kuna kaka mmoja nilisoma naye chuoni. Ye kila mwisho wa mwaka waga anakuwepo hapo la Charles mpaka saa 6 kasorobo. Ikifika saa 6 kasorobo anachomoka pale la Charles, anakuja hapa kanisani. Nikishafanya declaration na kila kitu, ikifika saa 7 na robo amechomoka anaenda la Charles. Usifikiri huyo mtu hajui kitu anachokifanya. Anajua. Maana anajua mwaka wake akaupokelee kwa namna gani. Pamoja na kwamba ana hizo shida, ana hizo nguvu za giza, lakini kuna namna anajua kwamba katika mwaka wangu lazima mwaka wangu niupokee kwa namna hii. Wewe nikuonyeshe neno la Mungu linavyosema. Kitabu cha Ayubu 38:12.
Ayubu 38
12 mpaka 13.
mstari wa 12 na 13. Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake, yapate kuishika miisho ya nchi. Waovu wakung'utwe wakawe mbali nayo.
Bwana Yesu asifiwe. Iamuru asubuhi yako toka mwaka unapoanza. Iamuru asubuhi yako toka mwaka unapoanza. Biblia inasema, je, umeiamuru asubuhi toka siku zako zilipoanza? Umemaamuru mapambazuko mahali pake. Alafu una kitu anachosema mstari wa 13. Yapate kushika miito ya nchi, waovu wakung'utwe wakawe mbali nayo. Tuko kwenye Exodus night, tukiamuru mapambazuko yetu yaweje. Usiende tu mwaka unavyotaka wewe uende. Hapana. Uamuru mwaka uende unavyotaka wewe uende, sio mwaka unavyotaka wenyewe uende. Jina la Bwana libarikiwe. Na siku zote ukiamini kitu ambacho wanakisema makuhani, hicho kitu kitaambatana na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wako hapa wana, tunajua sisi hapa katika huu mwaka wetu tulisema ni neema juu ya neema. Kuna watu wana matamko matatu manne. Kuna sehemu nyingine walitamka kwamba huu mwezi wetu ni mwezi wa toba. Kwa mtu anakuwa na matamko manne, lazima ujiambatanishe na tamko analolitaja kuhani wako kwenye madhabahu yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kitu atakachokitamka ndicho utakachokuwa nacho. Na ukimwamini Mungu kwa hilo, lazima mambo yatajipa tu. Jina la Bwana libarikiwe. Kitu cha mwisho, na vitu vingi lakini naona muda umeenda. Kitu cha mwisho, achana na watu ambao hawakutii moyo. Achana na watu ambao hawakutii moyo. Kuna watu wana marafiki, lakini hao marafiki wana kiroho korosho. Hawataki mtu yoyote avuke aende mbali. Wanataka wao wawe wao wenyewe tu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiona mtu anayekutia moyo, jua kabisa huyu ni rafiki mzuri. Ukimwona mtu ambaye hakutii moyo kabisa, huyo ana kikorosho. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kwa mtu unamwambia, kwa kweli nina mtaji, nataka kufanya biashara ya kuuza mchele gengeni. Atakwambia, ni wazo zuri sana, lakini sikushauri hivyo. Nataka nikushauri wewe unachukua mchele Mbeya unaleta hapa, lakini kuweka mchele gengeni hapo hapana. Unasema wazo zuri alionipa. Unaanza kujipanga, unatafuta mtaji wa kuchukua mchele Mbeya kuleta Dar es Salaam. Unafika unamwambia, nimefanikiwa, nimepata hela ya usafiri wa kuchukua mchele kutoka Mbeya kuleta Dar es Salaam. Akamwambia, yani nilivyokaa nikatathmini, nikaona kabisa unatakiwa kuwa mkulima. Jina la Bwana libarikiwe. Marafiki wa namna hiyo unatakiwa kuwaacha. Rafiki anayekutia moyo, huyo ni rafiki mzuri sana. Rafiki anayekuombea, huyo ni rafiki mzuri sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nimekupa vitu vingapi? Vitu sita. Nataka hivyo vitu uvizingatie unapotaka kuingia mwakani. Kwa hivi vitu vyote nilivyokupa vizingatie sana. Vizingatie sana. Naomba tusimame. Lakini kuna watu ndani yao wana hiyo shida. Wanatamani kusamehe, lakini kila ikija picha ya yule mtu wanaona hapana, bado si ya kusamehe. Nilipokuwepo posta, yule mtu akatokeza ambaye aliniambia kwamba hakuna mtumishi mnene. Kitu cha kwanza ambacho nilikifikiria ni hilo swala. Kwa nini sikufikiria vitu vingine? Maana yake nilikuwa natamani afike sehemu ajue kwamba kuna mtumishi mnene anaweza kufanya kazi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna vitu unavyo ndani yako, ndani ya moyo wako, unatamani kuwasamehe baadhi ya watu. Leo hii hapa kuna neema, kuna neema. Kama ni wazazi walifanya makosa, lazima tu offload kitu ambacho tumekibeba ili tu upload kitu ambacho kipo kwenye maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, asante kwa sababu moja, Kwa sababu kuna kitu unamkumbusha huyu mtoto wako juu ya msamaha, juu ya msamaha, juu ya msamaha, juu ya msamaha. Kabla hujasamehe, weka mkono wako kwenye moyo wako. Nisikilize, wakati naongea hivi, kuna watu utashangaa kuna kwikwi imekupana. Kuna watu watalia sana, kwa sababu hiyo neema ipo kwa ajili ya kusamehe leo. Na hata kama uko online unatutazama, kuna watu ambao wameshindwa kuwasamehe. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Na kuna wengine baada ya kuwasamehe tu, kuna nguvu za giza zitakutoka, sababu ndo zimekuwa zikikushikilia kwa muda mrefu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ninakuja mbele zako kwa ajili ya hii neema ambayo umetuambia hapa madhabahuni ipo. Hapa madhabahuni ipo. Kuanzia leo hii, kuanzia leo hii ninatamka kumsamehe, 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 kumsamehe. Wewe taja jina lake, kumsamehe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, ninamwachia moyoni mwangu, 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 ninamwachia moyoni mwangu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ukashuke, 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 ukashuke ndani ya moyo wangu, ukashuke ndani ya moyo wangu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, huyu mtu, hawa watu hawapo tena kwenye moyo wangu. Nimeamua kuwasamehe, nimeamua kuwasamehe, nimeamua kuwasamehe, nimeamua kuwasamehe kwa kila walilolifanya, kwa lile kila walilolifanya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.